Leo bwana, nimekuletea mchanganyo wa tiba ya asili ambao unafanya kazi mbili zote kwa pamoja. Yaani huu mchanganyo unatibu vizuri kabisa mafua sugu, lakini pia unatibu vizuri kabisa miharo sugu. Kama muharo wa aina yoyote, ukitumia huu mchanganyo basi kuku wako wanapona vizuri kabisa. Ni mchanganyo ambao ninaweza nikasema kwamba ikishindikana dawa zote, yani umejaribu dawa hii hapa umeshindwa, umejaribu hii hapa umeshindwa, umejaribu hii hapa umeshindwa, tumia huu mchanganyo utakuja kunishukuru baadaye. Sisi kama KingoFarm huwa tunapenda sana kufanyia kitu tafiti ili mtu akienda kukitumia, mfugaji akienda kukitumia basi afanikiwe vizuri, ili akawe shuhuda kwa wafugaji wengine, ili tuweze kupunguza changamoto za wafugaji wengi hapa nchini. Changamoto nyingi ambazo zinapelekea wafugaji kuweza kupata hasara na mambo mengine kama hayo hapo. Ndio maana tunapenda sana kuwasaidia watu, na wewe kama unayo nafasi ya kuweza kumfikishia hii video rafiki au jamaa yako, mtu yoyote, kama una kundi la wafugaji, basi unaweza ukashare na sisi au ukawaambia habari ya KingoFarm jinsi ambavyo tunasaidia wafugaji wengi sana. Kwa mfano tuna huyu mfugaji hapa, nitawawekea picha baadaye. Huyu mfugaji bwana alikuwaga anafuga kuku chotara, yeye alikuwaga anafuga miezi miwili anawauza, akawa analalamika kutokana na soko lake, lakini anaona kama vile hapati faida vizuri. Okay, basi tukamshauri kwamba wafuge matetea, chukua tetea wachache, wafuge kwa ajili ya mayai, ujaribu halafu uone jinsi ambavyo wanaweza wakakupatia faida kwenye upande wa mayai. Sasa wasiwasi yake kubwa ni kwamba unajua changamoto kubwa kwenye kuku wa mayai ni pale ambapo wanakuwaga wanachelewa kutaga. Yaani unakuta kuku wako mpaka miezi 7 hawajaanza kutaga. Alikuwa na wasiwasi na kitu hicho, tukamwambia hapana. Ukiwa na kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji, ukatumia kanuni ambayo ipo kwenye kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji, kuku wako wataanza kutaga mapema sana, na hivyo kukufanya uwahi kupata faida. Kuna utofauti mkubwa, wewe kuku wako let's say wameanza kutaga wana miezi 4, mwingine wanaanza kutaga wana miezi 7. Kimapato hamuwezi mkafanana. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukaona. Kwa hiyo kanuni zetu ambazo zipo kwenye kitabu cha Safari ya Ufugaji ni kanuni ambazo zinafanya sana kazi. Hebu ngoja kwanza nikusomee shukrani ambayo ametupatia huyu mfugaji ambaye alifuga hawa kuku, na uangalie sasa maajabu kuku wake walianza kutaga wakiwa na muda gani. Anasema, mwalimu ubarikiwe sana, mara zote nilikuwa nafuga kuku na kuuza. Safari nikatenga kuku kama 25 sasa wa kutaga. Niliingiza vifaranga tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2024, leo tarehe 31 Januari 25. Ni miezi mitatu hapo na siku 10 ndio. Anasema nimeokota yai moja asubuhi. Nilianzisha chakula cha kutaga wakiwa wamebakiwa na siku 3 kufikia miezi 3. Asante mwalimu. Kwa hiyo unaweza ukaona, unaona hata yai lake ni yai kubwa zuri kabisa. Kuku wana miezi 3 na siku 10 sasa kuku chotara wanaanza kutaga. Hapa ametumia kanuni ambayo ipo kwenye kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo huyu mtu miezi 3 na siku 10 kuku wanaanza kutaga, na hawa kuku wanaendaga wanataga hadi mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo atapata pesa mapema sana. Jamani, kama huna kitabu cha Safari ya Ufugaji na unafuga kuku kwa ajili ya kutaga, uzuri wa hii kanuni inafanya kazi vizuri kwa kila kuku. Kila aina ya kuku itafanya chotara, kuku wa kienyeji ndio wanataga usiseme, kuku hawa layers wanataga usiseme. Yani pata hichi kitabu, pata nakala ya hichi kitabu, kipo kwa njia ya soft copy, kinauzwa shilingi 10,000. Tupigie simu ambayo namba unaiona hapo, sisi tutakutumia hichi kitabu soft copy kwa njia ya WhatsApp. Tuna jumla ya vitabu vitatu: Tiba za Asili, Safari ya Ufugaji na Ufugaji wa Broiler. Hivi vitabu vimekuwa vikiwasaidia wafugaji wengi sana. Kila kitabu hapo kinauzwa shilingi 10,000. Kama unataka vyote vitatu kwa pamoja, basi ni shilingi 30,000, lakini pia unaweza ukajiunga kwenye kundi letu kwa familia ya KingoFarm, kundi la WhatsApp. Kujiunga ni shilingi 5,000 kwa muda wa miezi 2. Kuna wafugaji wengi sana walikuwa wameshakata kabisa tamaa ya kufuga, walikuwa yani Changamoto ni nyingi kwenye kufuga kama unavyojua. Kwa hiyo unakuta mtu anaenda muda mwingine changamoto ni nyingi, na ikihusisha kwamba hii biashara inahitaji mtaji, muda kupanda na kushuka, kupata hasara, mtu unaweza ukakata tamaa. Lakini walipojiunga na familia ya KingoFarm walipata matumaini mapya, kwa sababu kinachokatisha tamaa ni kuku kufa na kupata hasara. Ukijiunga na hili kundi, hivyo vitu ndio sisi ambavyo tunashughulika navyo sana. Kwa hiyo utatoka kwenye kukata tamaa, basi utakuwa mfugaji mzuri kabisa. Sasa turudi kwenye tiba yetu ambayo nimesema kwamba hii tiba pamoja na kwamba inasaidia vitu vingi, lakini inatibu miharo sugu na mafua sugu. Kama kuku wako ana mafua sugu, basi ukimpatia hii tiba anapona vizuri kabisa. Hapa utahitaji tangawizi moja yenye wastani wa gramu kama 20 hivi, lakini pia utahitaji binzari. Nadhani hizi mnazifahamu kama hiyo ambayo unaiona hapa kwenye picha. Utahitaji binzari moja na yenyewe iwe na wastani wa uzito kama wa gramu 20 hivi. Pia utahitaji na kitunguu saumu kimoja ambacho kitakuwa kina siwezi nikasema kimoja kwa sababu hapa utachukua hicho kitunguu saumu utakimenya. Zinahitajika hizo punje ambazo zimemenywa hazina maganda, kwa sababu hii tiba inatakiwa iwe kwa usahihi sana. Zipime zifike uzito wa gramu 20. Nadhani gramu 20 ni wastani wa kama kitunguu saumu kimoja hivi, kama hicho ambacho unakiona hapo, manake kuna wengine wana changamoto ya mizani. Na tangawizi gramu 20, tangawizi gramu 20 ni wastani wa hiyo ambayo unaiona hapo. Ni tangawizi moja zima, usimenye maganda. Tangawizi na binzari usimenye maganda, zisafishe vizuri kabisa. Na huu mchanganyo jamani, jitahidi uwe na kamzani. Ukiwa mfugaji unahitaji kuwa na vimzani, hii mizani hii ya kidijitali hii. Kuku wako unakuwa unawapima uzito, lakini pia inakusaidia baadhi ya michanganyo kupima uzito, kama dawa kama hii hapa unaona inatakiwa upime uzito. Na gharama ya mzani sio kubwa sana, sio kubwa kihivyo. Ukijipanga nadhani mzani ni kitu cha kuwa nacho kama wewe mfugaji, ni muhimu sana kuwa nacho, kwa sababu kwa mfano wale ambao wana kitabu cha broiler, broiler inahitaji uwe unampima sana uzito. Kwenye kile kitabu kile cha ufugaji wa broiler tumeainisha kila wiki inatakiwa umpime uzito na ujue kwamba je, unatembea vizuri kwenye uzito sahihi. Umeona, kama utakuwa umpime broiler uzito, basi utakuja kukutana na udumavu muda ambao unataka wauze, ndio unakuta kuku wako hawajafikisha uzito. Kwa hiyo nilikuwa naongea haya kwamba kuna mtu unajua anaweza akanipigia simu akasema mimi sina mzani. Kwa hiyo ujue kwamba unapaswa kuwa na mzani. Kwa hiyo utapima gramu 20 ya binzari, unahitaji gramu 20 ya binzari iwe mbichi, isiwe ile iliyokauka. Tangawizi iwe mbichi ambayo haijakauka. Pia utahitaji na kitunguu vile vipeke vile na vyenyewe gramu 20. Kisha utavitwanga kwa pamoja au unaweza ukavitwanga tofauti tofauti. Utakuja kuchanganya na maji lita, utakuja kuchanganya kwenye maji lita 2. Unachanganya mchanganyo wote huu unachanganya kwenye maji lita 2, kisha utaukoroga kwa usahihi, yani utaukoroga hata kwa muda wa kama dakika 2 hivi kuchanganya vizuri. Mwingine anaweza katwanga, mwingine anaweza ka blend huu mchanganyo. Ukiblend nadhani ndio itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo utauchanganya kwa muda kama wa dakika 2 hivi, kisha utauacha kwa muda wa masaa kama 4 hivi, yasiyopungua masaa 4, ili uweze kuchanganyikana vizuri huo mchanganyo wako. Sasa ukishachanganyikana vizuri, utakuja utauchuja. Ukiuchuja huo mchanganyo utapata juisi safi kabisa. Sasa hii juisi utakuwa unamnywesha kuku huenda kwa kutumia bomba la sindano au kwa kutanua hivi mdomo na kumnywesha. Yaani dozi, hakikisha kila kuku mmoja anakunywa. Huu mchanganyo sio gharama kubwa, kwa sababu hiyo lita 2 unaweza ukawanywesha kuku hadi 1000. Kama yani utakuwa makini ukiweka kwenye bomba unaweza ukawanywesha kuku hata 1000. Kwa hiyo gharama inapungua. Shida ni kwamba watu hawapendi kufanya kazi, kumshika kuku mmoja kuanza kumnywesha, watu huwa hawapendi. Wafugaji wengi hawapendagi hizo mambo. Lakini huu mchanganyo unafanya kazi vizuri.
ukiwanywesha. Kama unaona na kuku wengi, basi kuna michanganyo mingi ambayo tumeizungumzia hapa KingoFarm, unaweza ukatumia mwingine, alafu wale kuku waliozidiwa sana ukawanywesha huu mchanganyo. Ukikwisha kuwanywesha maji yao ya kawaida unawawekea vitamini. Siku ya pili pia unawanywesha huu mchanganyo. Hii ni dozi ambayo haizidi siku 3. Unaweza ukaitumia siku 2 na kuku wako wakawa wamepona vizuri sana. Wawe na mafua au wawe wana miharo ambayo haiponi, utafanya hivi. Lakini mara nyingi sana unakuta kuku ambao wana mafua, kuku aina hii wanakuwaga wamevimba macho. Kwa hiyo utalisafisha hilo jicho kwa kitambaa na maji ya vuguvugu ambayo yana chumvi kidogo, kisha utakuwa unampa dawa kama hivyo, kuku wako atapona vizuri.